Mtela Alam Mwampamba. Nimefurahi sana kupita katika maeneo ambayo mkuu wa chuo amenionyesha na shughuli mnazozifanya na ujuzi mlioupata. Hongereni sana ndugu zangu kwa kuwa na kichwa kirahisi. Tukiwa darasani kuna wale wanaitwa fast learner na short learner. Sisi wengine kama wakina Mwampamba kujifunza kutengeneza batiki ilitakiwa isipungue miezi 6 ndio niweze kujua. Lakini nashangaa ndugu zangu, ndani ya mwezi mmoja mmeweza kutengeneza batiki ikanivutia mpaka nikaweza kumnunulia mkuu wa chuo. Hongereni sana. Nashindwa kuelewa ni kwa sababu labda mlikaa sana mtaani, kwa hiyo mnayajua maisha, ndio maana mnajifunza kirahisi zaidi kuliko sisi wengine ambao tulianza tu moja kwa moja, unaenda form 1 mara form 2. Kwa hiyo mambo mengi tunakuwa hatuyajui na tulichukulia elimu kama ni kitu cha mzaa mzaa, na tulichukulia elimu kama ni adhabu. Lakini nyinyi elimu na ujuzi mnachukulia kama fursa. Kwa hiyo uelewa lazima utakuwa tofauti tu. Nikupongeze sana mkuu wa chuo kwa kuweza kuwapokea na kuenda katika programu hii. Ndugu zangu, ziko fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika wilaya yetu ya Songea, lakini pia katika mkoa wetu wa Ruvuma. Hakuna kitu wafanyabiashara wakubwa na wadogo huwezi ukaendelea bila kukopa. Hiyo kitu haipo ndugu zangu. Leo hii kama hujishughulishi na kukopa ili uweze kukuza mtaji au kupata mtaji, kila siku tutakukuta huko nyumbani umelala. Tukikuuliza, Rahabu, mbona umelala mpaka saa hizi saa 5 ya asubuhi? Unajua utajibu nini? Utajibu, kwani nani ananidai? Kwani nani ananidai? Nimelala mpaka saa 4, mpaka saa 6. Ukiniuliza kwani nadaiwa na nani? Si chakula kipo nyumbani. Lakini huwezi ukalala hata kufika tu saa 2 kama unadaiwa. Huwezi. Kila siku asubuhi lazima ukapambane kufanya marejesho. Kwa ninawaasa ndugu zangu, pamoja na kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amewapa fursa ya kupata ujuzi katika fani mbalimbali mlizozipata, lakini pia ametoa na mikopo. Anajua kabisa mkitoka hapa hamtakuwa na mtaji. Na nikwambie kabisa mkuu wa chuo, katika kamati ya uhakiki wa mikopo ya halmashauri ya 10%, mwenyekiti wa kamati hiyo ndo mimi Das. Mimi ndo nayetoa hiyo mikopo, ndo naidhinisha. Kwa hiyo siwaambii story, nawaambia kitu ambacho ninakifanya. Mimi ndo mwenyekiti wa kamati hiyo, yani kwa cheo changu, sio kwa kama Mwampamba, cheo changu cha katibu tawala wa wilaya ndiye mwenyekiti wa kamati ya utoaji wa mikopo ya 10%. Kwa hiyo watu wengi wanafanikiwa